Na mtazamaji, hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi kabla ya vijana wa Gen Z hawajaingia kwenye maandamano rasmi kuanzia pale CBD hadi kwenye bunge la kitaifa. Na tayari serikali, mtazamaji wangu, imetuma mamia ya maofisa wa polisi pale jijini Nairobi CBD na pia pale nje kwenye lile jengo la bunge la kitaifa tayari kukabiliana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z ambao watakuwa wanaandamana siku ya leo kwenye haya maeneo mawili ambayo nimeweza kukuelezea kutoka hapa jijini Nairobi CBD na kuelekea mpaka kwenye jengo la bunge la kitaifa. Na mtazamaji, ni siku ya leo pia ambapo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya William Samoei Ruto afike pale kwenye bunge la kitaifa ili aweze kutoa hotuba kuhusiana na the state of the nation na vile ambavyo ameweka mikakati na amejipanga kushughulikia yale mambo ambayo yanawafinya wananchi, kwa mfano kama vile high taxation, mambo ya abductions na pia mambo ya ile SHA na SHIF. Ni baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto anatarajiwa aweze kuyaangazia siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea tayari hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa kwa sababu hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z huenda wakavuruga hii shughuli ya siku ya leo ya huyu William Samoei Ruto ambapo atakuwa anatoa ile hotuba kuhusiana na the state of the nation. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia baadhi ya maoni ya wananchi hapa nchini Kenya vile ambavyo wanazungumza kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto chini ya miaka 2 na ni jambo gani ambalo wanalitarajia kutoka kwa William Samoei Ruto siku ya leo, ama ni nini ambacho wanakitarajia kutoka kwa ile hotuba ambayo William Samoei Ruto atakuwa anaisoma pale kwenye bunge la kitaifa. Kabla sijakuletea ujumbe kutoka kwa wananchi, mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
So as the president is going to address the nation today, we have a few things that we are expecting from him to speak. One, we want him to tell us what milestone have they done after doing away with the NHIF and introducing the SHA. Number two, we want to hear him talking about the new university funding model. After comrades complaining, after parents complaining, what has he done so that he may come up with a solution to this problem? Number three, after dismantling the whole cabinet and introducing a new cabinet, what have they done for the period of time they have been in office? What have they done? Number four, after bringing in the new deputy president, what has he done? What has he brought on the table? What is it that Kenyans should expect from him? What is it that the Kenyans are going to write on their calendars that between this time and this time, this is what the government has done? And what is it that Kenyans should continue hoping that in the next few months, things are going to change? And the last of all, what are promises, what few promises that when the president said he has at least, even if he has not reached 100, at least is above 70. And what is it that Kenyans have spoken out to the government, but the government has not taken it seriously? Thank you.
Probably you spoke about hope. So far, so good. Is there any hope left within you in regards to his leadership so far, so good?
They say when the innerwear is torn, it is removed together with the trousers. So if at all at times there was part of the government that was not able to deliver to the people, the best thing could have been remove the trouser, remove the innerwear, throw it away. And they say a cat that dreams to become a lion should do away with the appetite of two rats. So if at all we are hoping to do the best, we also implement the best. If at all we are dreaming higher, we also do higher. Yeah.
Meaning you have no hope left within you.
Aha, now what I can say, wanasema chenye kitazaliwa tutanyonyesha. Yeah.
Naam, shukran sana Bwana Kellen, karibia hapa tuzungumze. Labda wewe matarajio yako ni yapi kwa hotuba ya rais ambayo inatarajiwa kwa itakuwa ikifanyika hii leo?
My name is Dominic Maina Wakeren from Nakuru. I'm a resident of Nakuru town, and things has been going there. The ground is not good. The complaint of the town that the business turnover becomes so down, the business are locking up, wanafunga mabiashara zao sababu ya flow ya pesa.
Ile matarajio tulikuwa nayo mpaka mama mboga, mtu wa chini hatuoni. What you have been promised us today, tomorrow we are waiting and not seeing anything. Kama ni mambo ya hii ya NHIF, it is not working. We have been in hospitals, we have seen, we don't have hope. Watu wanaenda kwa hospitali and then they go and pay. Kwa hivyo hatuoni matarajio yote ikifanyika katika serikali hii. Tafadhali President, ni vizuri kusikiza watu ili implement hizo mambo ya hospitali.
Masuala ambayo unahitaji labda akaweza kuzungumzia leo ni kama gani hasa?
Mambo hiyo tu ya hospitali na education ya watoto. If he settles hiyo mambo akiangalia mambo hiyo ya shule na watoto ya secondary university, it is going to be good. Yeah.
Naam, shukran. Bwana Sande, karibia hapa tuzungumze. Wewe matarajio yako na labda ungehitaji Rais William Ruto aweze kuzungumzia nini hasa?
Habari ya Wakenya, naitwa Sunday. Kwanza kabisa ni magumu. It's a bit difficult for Kenyans because life is unbearable under your leadership. Number two, I don't know addressing parliament what you're going to address because there are so many things which are going unanswered. One, the issue of insecurity, abduction, SHA is not working for Kenyans, and you are leading the country. A leader needs to lead from front. You don't scare people from speaking their mind because right now, from where we are seated, we are very afraid addressing this regime. If Kizza Besigye can visit the country just to be abducted and taken back to Uganda, it's very alarming. It means Kenyans, we are on our own, no security. So I expect you to address a very important things in the economy, SHA, and the issue of abduction. It is not coming well. So Kenyans coming to the streets against this regime will not be news. Another thing that has gone unanswered, which you have to supposed to tell us, Adani group of companies. It is not clear with what you're doing. Yeah.
In agriculture, what would you really want him to address?
Well, there is nothing going on because everything we are adopting GMO thing. So we are killing our own agricultural sector. The Minister of Agriculture, I don't know what he's doing in the office.
Mtazamaji, hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi kuhusiana na hotuba ambayo itakuwa inatolewa na William Samoei Ruto siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa. Na tayari wananchi, mtazamaji wangu, wanasema ya kwamba nchi ya Kenya haiendelei vizuri kwa sababu biashara zinaendelea kufungwa, wananchi bado wanapinga mambo ya SHA na SHIF ambayo hayafanyi kazi, wananchi bado wanashuhudia high taxation, mambo ya corruption yanazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hata baada ya kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua, wananchi hawaoni tofauti yoyote ambayo imeweza kuletwa na huyu Kithure Kindiki ambaye ndiye aliweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Wananchi bado wanapitia yale yale mambo ambayo walikuwa wanayapitia hata kabla Rigathi Gachagua hajang'atuliwa mamlakani. Na kwa hivyo William Samoei Ruto siku ya leo anatarajiwa awaelezee Wakenya ni mambo gani ambayo amepanga ama yeye ako na mikakati gani ili kushughulikia haya matakwa ya wananchi ambayo hajaweza kuyashughulikia, na yale mambo ambayo aliwapromise Wakenya, je, ako na mpango gani nayo? Je, atazitimiza hizo promises ama bado tuendelee kusubiri mpaka mwaka wa 2027? Lakini kando na hayo yote, mtazamaji wangu, ni kwamba vijana wa Gen Z hawatositisha shughuli ya kuandamana siku ya leo pale kwenye jiji la Nairobi. Na tayari nimekuelezea mtazamaji wangu, maofisa wa usalama wako kila mahali saa hii wakihofia ya kwamba hawa vijana wa Gen Z huenda wakazuia ama wakafunga barabara kumkataza William Samoei Ruto kutofika pale kwenye bunge la kitaifa ama kutatiza hii shughuli ambayo itakuwa inafanyika pale kwenye bunge la kitaifa ya hotuba ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo na nimekuambia kwamba usiende mbali, andamana nami mpaka mwisho wa siku ya leo ambapo nitakuwa naendelea kukuletea vile ambavyo mambo yanaendelea kutukia hapa jijini Nairobi kuhusiana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia ama uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.